Waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, nakumbuka siku za karibuni mmesikia siku mbili hizi mmesikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikimzuia mgombea wetu Tundu Antipas Lissu kuendelea na kampeni. Nilishazungumza kuhusu tume, sitaki kuirejea tena tume, kwamba huyu ni mchezaji na vile vile ni refari. Sihitaji kulijadili hilo, liko wazi na kila binadamu mwenye akili timamu duniani analiona. Awali Mheshimiwa Lissu alisema ataendelea na mikutano yake ya kampeni ambayo ni kimsingi ni haki yake, lakini akasema uamuzi wa mwisho anaiachia kamati kuu ya chama chetu ambayo ingeketi kwa kikao hicho cha dharura jana na imeketi mpaka usiku wa manane, na tumelijadili kwa kina jambo hili na tumekubaliana tufanye yafuatayo. Kwa sababu tunatambua nia na dhamira mbaya ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa sababu tunatambua sababu mbalimbali zisizo na mantiki sana zinazotafutwa kujaribu kumkwaza zaidi mgombea wetu wa urais, tumeamua kutokuwapa fursa hawa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwanza, kabla sijaeleza hata maamuzi yetu, naomba nieleze ni nini kilifanyika. Tumepokea hukumu hii hapa kutoka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na katika kujitetea kwake Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mambo mengine kadhaa inajaribu kujenga dhana kwamba adhabu iliyotolewa haikutolewa na tume, imetolewa na vyama vingine vinavyoshiriki kwenye uchaguzi huu. Fair enough. Lakini mwenyekiti wa kikao na katibu wake ni watendaji wakuu wa tume. Kwa maana hiyo wanarusha lawama kwamba hawakuamua wao, waliopiga kura ni vyama vyenyewe vya siasa. Tuna vyama 15 vilivyoshiriki kikao hicho. Kuna chama cha Ada Tadea, kuna chama cha CUF, kuna chama cha SAU, kuna chama cha UPDP, kuna chama cha Chauma, CCM, NCCR Mageuzi, DP, UMD, ACT Wazalendo, NRA, Demokrasia Makini, ADC na AFFP. Kwamba hawa ndio waliofanya maamuzi ya kupiga kura, na katika kura 15 zilizopigwa, kura 3 zilikataa kumfungia Mheshimiwa Lissu mikutano yake, lakini kura 12 vya hivi vyama bandia ndizo zilizopiga kura eti ya kumwengua Mheshimiwa Lissu asiendelee na kampeni. Ndugu waandishi wa habari, mnatakiwa muelewe kitu kimoja. Mwendo wa kampeni unadhihirisha kwamba uchaguzi huu kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania washindani ni wawili, Chadema na Chama cha Mapinduzi. Hivi vyama vingine vingi vinavyojaza ballot paper hivi ni vyama ambavyo vimesimamiwa, vimefadhiliwa na vinakisaidia Chama cha Mapinduzi kutafuta legitimacy, kutafuta uhalali. Wala msikae mkajaza akilini kwamba kuna vyama vya siasa hapa. Hapa kuna vitaasisi vinavyotafuta maslahi kupitia jukwaa la siasa, na hawa ndio wanaovuruga demokrasia katika taifa hili. Kwa hiyo hawa ni maadui wa demokrasia. Hivi ni vyama ambavyo wengi wao hawajawahi kufanya kampeni hata moja tangu tumeanza kampeni za kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka huu, na vinatupa shida kubwa kwa sababu tunapokwenda kupanga ratiba ya uchaguzi wa vyama vyetu, tunaweza tukaomba mgombea wetu Mheshimiwa Lissu arudi Morogoro. Tunaambiwa pale kuna chama cha Tadea kimeshazuia Morogoro, wiki hii kiko Morogoro. Mnataka kwenda Iringa, mnaambiwa kuna chama pale kinaitwa SAU kiko Iringa. Wakati hakipo, hakifanyi mikutano, wananyima fursa ya Watanzania kuwaona washindani halisi wa uchaguzi katika zoezi hili.
Hili ni jambo ambalo watu wengi hamjalikemea wala vyombo vya habari wengi hamlikemei. Mimi kama mwenyekiti na sisi kama chama tunaona hawa wanatumika kupoka na kubaka demokrasia katika nchi yetu. Hawa wasio na wanachama, hawa wasio na mtandao, hawa wasio na ugombea wa ubunge, hawa wasio na wagombea wa udiwani, eti ndio wanaenda kukaa na kupiga kura kumnyima mgombea wetu mwenye mamilioni ya watu wasifanye kampeni ya kuwafikia Watanzania. Hili ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali na ni jambo ambalo tunasema ni jambo la kusikitisha na la bahati mbaya sana. Sasa pamoja na yote hayo, huu uamuzi tunajua ni wa Chama cha Mapinduzi na kwa maelekezo ya serikali na wagombea wao na kwa baraka kwa kuwatumia hivi vyama ambavyo kama nilivyovieleza. Sisi kama Chadema tunapinga hukumu hii na tumeeleza kitengo chetu cha sheria kwa haraka sana, kwa hati ya dharura, kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga uamuzi huu wa tume. Tunajua kesi inaweza isijibiwe kwa wakati, lakini ni muhimu tukaweka kwenye record mambo ambayo tunafikiri ni ukiukwaji mkubwa wa sheria, na sheria zilizoko na kanuni zinatumika kwa makusudi kuminya demokrasi. Tumemshauri mgombea wetu asiendelee na mikutano. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu hataendelea na mikutano ya kampeni kwa kipindi hiki ambacho tume imezuia mikutano yake. Lakini tunapenda kuwaambia viongozi wetu, wanachama wetu na Watanzania kwamba Tundu Lissu sio tu ni mgombea wa urais wa chama chetu. Huyu ni makamu mwenyekiti wa chama. Na chama hiki kina kazi kubwa za kufanya za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo Tundu Lissu hatakosa kazi ya kufanya kwa kipindi cha siku 7. Chama kitampangia program mahususi kama makamu mwenyekiti wa chama kufanya majukumu ya kijamii na kisiasa katika maeneo ambako chama kitapanga. Kwa hiyo kama dhamira ilikuwa ni kufunga ujumbe usifike, hamtaupata Watanzania ujumbe wa mgombea wa urais, lakini kutakuwa na ujumbe wa makamu mwenyekiti wa chama taifa katika kufanya kazi za kijamii na za kisiasa. Na tunaishukuru tume vile vile kwa sababu wazungu wanasema every dark cloud is a silver lining. Kama ninyi mlifikia mnatuziba, sisi tuna uwezo wa kuzibua vile vile. Lakini hata endelea na mikutano ya kampeni, atafanya majukumu mahususi ya kisiasa na kijamii kwa kofia yake kama makamu mwenyekiti wa chama hiki. Sasa tumsikie na msajili wa vyama vya siasa naye ajitokeze naye aseme sasa mimi nazuia, tuone atazuia katika utaratibu gani. Kwa huo ndio msimamo wetu kama chama, na atafanya nini, atakwenda wapi makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa, hilo tutalitolea tamko lingine haraka iwezekanavyo by kesho asubuhi, ili Watanzania mbalimbali vile vile waendelee kumsikiliza makamu mwenyekiti wetu anazungumza nini kuhusu chama chake, kuhusu hatima ya Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kuzungumzia namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kiko hoi kwenye uchaguzi huu. Tumetangaziwa kwamba Rais Magufuli ameamua haendelei na kampeni zake kwa siku sijui 8 10. Hakutukupewa sababu ya msingi inakuwaje Mheshimiwa Rais yuko kwenye ratiba ya kampeni haendi kwenye kampeni. Sasa watueleze kama rais yuko sawasawa na yuko timamu. Kama ni mgonjwa tunampa pole sana. Lakini niseme tu chama hiki kiko hoi kweli kweli. Na namna tunavyokwenda kwenye ngo ya mwisho ya uchaguzi, tunaanza kuona figisu zinajitokeza. Wagombea wetu wanashtakiwa kwa makosa ambayo hayastahiki, wengine wanawekwa ndani, watu wanatekwa, watu wanaumizwa. Tunaanza kuona vikundi vya kiharamia vya Chama cha Mapinduzi, Green Guards, vikianza kushirikiana na vyombo vya dola kuumiza watu wetu.